Asante. Kwa leo nataka kutoa tu taarifa ya watu ambao tumewakamata kupitia kituo chetu cha bandari. Kuna raia mmoja wa Oman ambaye huyu alikuwa anasafiri kutokea Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Sasa wakati akiwa kwenye safari yake hiyo, maofisa wetu walimtilia mashaka kulingana na dokumenti ambazo alikuwa anazitumia katika safari yake. Katika kumkagua ndio walimkuta akiwa na dokumenti ambayo inafanana na kitambulisho cha mpiga kura cha Tanzania, lakini pia alikuwa na dokumenti nyingine ambayo inafanana na kitambulisho cha NIDA. Hivi vitu vinafanana kabisa na hizo nyaraka ambazo nimezitaja, lakini sio nyaraka halisi. Kwa hiyo kutokana na mashaka hayo ilibidi maafisa wetu wamshikilie, ndio wakaanza mahojiano naye, na katika baada ya mahojiano ikabainika kwamba dokumenti hizi au nyaraka hizi alizitengeneza katika moja ya stationery zilizoko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo maofisa walifika katika stationery husika na ukafanyika upekuzi wa hali ya juu katika eneo lile, ndipo ilibainika kwamba sio nyaraka hizo mbili tu ambazo wametengeneza, bali zipo nyaraka zingine nyingi ambazo wamekuwa wakitengenezewa watu mbalimbali kama mnavyoziona hapa. Baadhi ni hizi za na hizi zingine zote ambazo nimeziweka hapa. Zote hizi ni za vitambulisho vya NIDA na baadhi zikiwa ni za vitambulisho vya mpiga kura kama tunavyoziona hizi zote na nyingine. Lakini pia stationery hiyo ilionekana pia inajihusisha na utengenezaji wa nyaraka zingine kama vyeti vya shule kama mnavyoona hii. Wanajaribu kuifananisha kabisa na vyeti halisi. Kwa hiyo vyote hivi wamekutwa wakiwa wanavitengeneza pale. Baadhi ya karatasi hizi maalum ambazo wanazitumia katika utengenezaji, wanazikata kulingana na ukubwa wa hiyo document husika ambao wanahitaji. Lakini tumeweza kufanikiwa pia kukuta baadhi ya mashine wanazozitumia kama hii mnayoiona hapa. Hii ni mashine ya kukatia ambayo inatumika sasa kukata hizi document wakishakuwa wameshafanya kazi zao hizo. Lakini pia kuna laptop. Hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimeweza kuchukuliwa kutoka kwenye hiyo stationery. Kwa hiyo watu kama hawa ni watu hatari sana kwa usalama wa nchi, kwa sababu dokumenti hizi zinaweza kutumika vibaya na wakati mwingine kusababisha hata nyaraka ambazo mtu fulani hakustahili kuipata akajikuta anaitumia hiyo, anaipata hiyo nyaraka. Kwa mfano passport. Kama mnavyojua idara ya uhamiaji inatoa nyaraka mbalimbali ikiwemo kwa mfano passport. Na ili mtu aweze kupata passport, moja ya nyaraka ambazo zinatakiwa ni pamoja na hizi kama hii ya kitambulisho cha NIDA, kuna hizi za kura, kuna vitambulisho wakati mwingine tunahitaji mpaka hizi vya kuzaliwa vinakuwepo, na nyaraka zingine mbalimbali ambazo watu hao wanazitengeneza. Kwa hiyo kwa namna hiyo ina maana kwamba kama watu kama hao wataachiwa kuendelea kuwepo katika jamii, kuna hatari kwamba tunaweza tukajikuta hata dokumenti zetu muhimu zinaingia kwenye mikono ya watu ambao sio wahusika.
Kwa mfano mtu kama sio raia wa Tanzania akiwa anamiliki akakutwa amemiliki passport ya Tanzania, ni rahisi kuonekana watu wakafikiri kwamba ni raia wa Tanzania na akafanya jambo lolote lile kwa kuamini kwamba ni raia wa Tanzania. Kama nilivyoeleza hapo awali, huyu mtu aliyekutwa anamiliki hizi, kwa mfano ambaye aliyekamatwa pale bandarini, yeye ni raia wa Oman na pasipoti yake ni hii. Sasa hatujui kwamba je, kama yeye ni raia wa Oman na alikuwa na passport hii ya Oman, bado alikuwa anachukua, amekuja huku kwa purpose au kwa lengo la kupata hii kitambulisho cha NIDA na kupata kitambulisho cha mpiga kura. Je, alikuwa na lengo gani? Kwa hiyo anaweza kuwa labda na lengo la kuomba pasipoti ya Tanzania, hiyo inaweza kuwa moja, au anaweza kuwa na malengo mengine. Kama mnavyojua sasa hivi tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Yeye alikuwa anasema anaelekea Zanzibar. Je, alikuwa na nia labda ya kutaka kujipenyeza, kushiriki kwenye uchaguzi wetu? Kwa hiyo kuna malengo mengi ambayo yanaweza kuwa pia mengine ni hatari katika nchi yetu. Kwa hiyo ndio maana nikaona swala kama hili ni vizuri kufahamisha umma kwamba wanapowabaini watu kama hawa ambao wanafanya shughuli za namna hii zenye hatari, ni vizuri kutoa taarifa mara moja kwenye vyombo husika. Na niwape onyo wale wote wanaofanya shughuli za namna hii. Unaweza ukafanikiwa kufanya shughuli hii kwa kipindi fulani tu, labda umefanya mwaka mzima hujakamatwa, miaka miwili mitatu, hata kama ni miaka 10, lakini ujue kwamba vyombo vya serikali viko kazini wakati wowote. Ndani ya kipindi usichokijua, iko siku tu utatiwa nguvuni na utapata matatizo kwa sababu ya tamaa ya vitu kama hivi ya kujipatia pesa kwa njia rahisi rahisi bila kujali kwamba hayo matendo unayoyafanya yana madhara gani katika nchi kwa ujumla. Kwa hiyo natoa rai wale wote mnaojihusisha na vitu hivi mviache mara moja. Asanteni kwa kunisikiliza.